Waandishi ninyi nanyi si wa kweli. Tumieni vyombo vyenu vya habari, toeni elimu, pelekeni pressure, Mzize aondoke. Leo nyinyi waandishi, historia ya Mzize mnaona ndio sehemu sahihi ya kwenda kupata content bila kumsaidia. Ndio. Yes, tuseme.
Ndio maana unazungumza.
Huwa napenda mimi nizungumze kwa sababu Mungu anasema msema ukweli anakuwa yuko huru mbele ya Mungu. Hili watani wanakosea. Hili watani wanachemka. Leo hii watani hawakuanza leo. Watani wanasaidia kuwakataa meneja wa wachezaji. Walimkataa Jemedari Saidi hawa kwa sababu kuna mchezaji walikuwa wanamhitaji. It's not fair.
Huu mvutano tumeushuhudia pia kwa wasimamizi wa Clement Mzize. Amefika hatua na anasema kwamba Young Africans wana roho mbaya. Kwa haya unayozungumza, unakubaliana na msimamizi wa Clement?
Yes, 100%. 100%. Nakubaliana naye. Braza, lete akili ya kawaida. Wewe Ngwale, Clement ndio anakuwa mtoto wako. Wewe Ngwale, Clement anakuwa mtoto wako. Unakubaliana hili?
Pesa iko ndefu afa zuiliwe. Ngumu sana.
Mimi nilimuelewa ukali wake. Ofa ya kwanza ilikuja Libya. Alikataa kwa sababu alisema pia tuangalie mazingira ya maisha ya mchezaji. Na mazingira ya Libya hakuna mtu ambaye asiyejua.
Ina sound, inaleta logic.
Guys, kuna muda lazima tubadilike. Kuna muda lazima tuambie viongozi wa vilabu hivi. Ni kweli kuna muda tunakubali kwamba klabu inatengeneza misingi ya kwenda kufanya vizuri, lakini pia tuangalie maisha na baadaye ya vijana.
Ukiwasikiliza Young Africans wanasema Clement Mzize wametoka naye mbali sana, kwa maana wamewekeza muda lakini pia pesa ndefu toka wamemvumbua kutoka kule chini mpaka hapa alipo, na ndio maana inakuwa ngumu kumwachia. Kwako hili unalizungumziaje? Inaweza
Sio logic. Sio logic. Sio logic. Brother, Mzize hajakuwa Yanga anaitumikia bure. Maana yake kama umekwenda kumvumbua, walimkuta na kipaji chake, mbona kuja kumchukua KISUGU? Sio logic kusema tumemtoa mbali. Maana yake kule ulimfuata, uliamini ana kitu na ndio maana ukamfuata.
Okay? Sawa sawa.
Kuna vijana wangapi?
Vijana wako wengi sana.
Mbona kuwachukua? Kwa sababu waliamini kwamba vijana hawa hawana kitu. Yule ambaye Clement ana kitu alimchukua. Kuna muda lazima Clement afanye maamuzi magumu, atayakumbuka maneno yangu.